Wilaya, halmashauri ilipokea jumla ya vishikwambi 263 kutoka kwa wadhibiti ubora wa shule kama maelekezo ya serikali yalivyotolewa. Vishikwambi hivyo vilihifadhiwa kwenye strong room ya halmashauri ikisubiri maelekezo ya ugawaji kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Mnamo tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023, halmashauri ilipokea barua ya mwongozo wa ugawaji wa vishikwambi kutoka kwa katibu tawala wa mkoa. Hata hivyo, vishikwambi hivyo ni vichache kulingana na idadi ya walimu ambao ni takribani 835 na vishikwambi vilivyogawiwa ni 263. Walimu watakaobaki watagaiwa baadaye kwa kuwa vingine vitafuatwa mkoa wa Dar es Salaam kama barua ya maelekezo ilivyoelekeza. Ya matumizi ya kujifunzia na kufundishia kwa walimu wa shule za msingi na sekondari. Hivyo matumizi mengine kama vile kuwapiga picha wanafunzi na kuzirusha kwenye mitandao ya kijamii, kupiga picha kwenye harusi, sherehe mbalimbali zisizohusu ujifunzaji na ufundishaji hayaruhusiwi. Hivyo vishikwambi hivyo ni vichache kulingana na idadi ya walimu ambao ni takribani 835 na vishikwambi vilivyogawiwa ni 263. Walimu watakaobaki watagaiwa baadaye kwa kuwa vingine vitafuatwa mkoa wa Dar es Salaam kama barua ya maelekezo ilivyoelekeza.
Sasa hivi ulimwengu uko kidijitali, mambo mengi yanaturahisishia kwa kutumia hizi devices kama ambavyo tunatumia simu, lakini pia inatusaidia sana kupata taarifa, kupata data, kukusanya taarifa kwa ajili ya kufundishia. Kwa hiyo ninaamini kwamba nyinyi mtakaopokea 263 tija itaonekana. Kwa hiyo ni vizuri na wale wengine bila kubagua, basi na wao waweze kupata katika awamu zinazofuata kama ahadi iliyopo. Basi na mimi nichukue fursa hii kuwasihi muendelee kuvitunza, lakini mtumie vishikwambi hivi kama ambavyo afisa elimu ameeleza manufaa mazima ya kutumia vishikwambi hivi ili viweze kuleta tija na yale madhumuni yaweze kutimia. Naamini nyinyi ni walimu, nyinyi ndio mnafundisha nidhamu watoto wetu, kwa hiyo nyinyi ni vinara wa nidhamu, basi mtazingatia yale yote ambayo yamesemwa na afisa elimu kama vigezo vya kutumia vishikwambi hivi. Nitangulie kutumia nafasi hii kupongeza watumishi wote waliotangulia katika zoezi zima la sensa, ambapo walipata hivi vishikwambi wakafanya kazi ambayo leo imetupa matokeo, lakini wakavitunza na hata serikali ikaona sasa hivi vishikwambi basi wapewe walimu waweze kutumia katika kudumisha au kuboresha kazi yao wanayoifanya ya kutoa elimu kwa watoto.
Walimu hawa wana furaha sana, walikuwa wanasikia mara huku mara huku mara kule, lakini leo kiu yao ya kupata vishikwambi imekwisha. Tunauamini uongozi huu kama tunavyoamini viongozi wetu, na sisi mtuamini, tunaahidi tutaenda kufanya kazi na majibu yake mtayapata.